Serikali za mitaa bado kuna upotevu mkubwa wa mapato, na wewe ni shahidi. Nilipowatimua mwaka jana, Ummy alivyokuwa waziri katika wizara hiyo, amezunguka na kutafuta mianya yote, na kuna halmashauri kweli zimeongeza mapato, kweli zimeongeza mapato nyingi tu. Kwa hiyo endelea kusimamia. Nimekuongezea naibu katibu mkuu aende akafanye hii kazi, kwa sababu wale wengine aidha elimu au afya, kila mmoja ana sekta yake. Yule wa katikati ndio akwenda kufanya hii kazi, kuzisimamia halmashauri, management yake, ukusanyaji wa fedha, matumizi na mambo mengine, aende akafanye hii kazi. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna watu walishafariki, walishastaafu, wengine wamefukuzwa kazi, bado mishahara yao iko, payroll inaonyesha bado wapo na mishahara inalipwa. Lakini mambo ya kutumia fedha kununua vifaa ambavyo havipokelewi kwenye maleja wala haviko kwenye maghala, hili nalo mwende mkalisimamie. Lakini ino usione shida kufukuza wale unaohakika hawa wameiba, msiwaonee huruma, waende wakaonje maisha nje. Wakaonje maisha nje. Tuna vijana wengi wanataka hizo nafasi. Kwa anaye haribu fedha za serikali mweke pembeni akaonje maisha nje, chukua mwingine aliye nje weka hapo ndani. Tusileane. Ukiwalea wanasema anayehofia mtoto kulia mwishoni analia nani? Analia mwenyewe. Sasa ino ukiwaonea huruma utakuja kulia wewe. And I'm serious on that. Okay. La MSD, Katibu Mkuu Kiongozi. MSD kwa kweli inataka general overhauling kama tulivyofanya kwa TANESCO. Kwa hiyo ni kuagize tukalimalize kwa haraka, tufanye general overhauling ya MSD kuanzia uongozi wa juu, procurement, vitengo vyote vile, ili sasa tuende vizuri. Kwa nini naagiza hilo? Naagiza hilo kwa sababu MSD ilifika level ya kupata tenda ya kugawa au kuuza madawa ndani ya SADC. Lakini hatua tuliyofika leo kwamba MSD wamefika hatua hata ndani watu wanalalamika tutauzaje kwenye SADC. Lakini nilikuwa nasoma ripoti za SADC jana, bado SADC wana imani na Tanzania, bado wanajadili kuipa tena MSD tenda ya kusupply dawa ndani ya eneo la SADC. Kwa hiyo twende tukairekebishe, isimame iwe MSD inayojitambua na iweze kufanya hii kazi. Lakini kubwa zaidi, watu wa uwekezaji, Kayarara yupo hapa? Hayupo. Tumepokea investment request nyingi za viwanda vya madawa, na watu wanakuja kwa sababu soko ni East Africa na SADC. Sasa tunapofanya MSD ya kusuasua namna hii hatutakwenda. Naomba Katibu Mkuu Kiongozi tukalimalize hili la MSD, tukafanye general overhauling ili MSD iendelee.